Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi, koma, tubia wewe.
Watawaghiti, na mataghuti, kathira, ni wengi. Nafikiri tumewahi kuzungumza kidogo kuhusiana na taghuti ni nani, sawa eh? Mataghuti wako wengi. Kwa faida zaidi ni kwamba taghuti ni kila yule ambaye anapanga ibada akawapa watu, akaweka ibada na watu wakaichukua wakaifanyia kazi, huyu anaitwa taghuti. Ikiwa ibada hiyo ni swala, ikiwa ni funga, ikiwa ni sadaka, ikiwa ni nadhiri, ikiwa ni chochote kile, ikiwa ni dua, amepanga akawapa watu wakafanya, yule mpangaji huitwa taghuti. Na wale watakaochukua ile kitu wakafanya, wale huwa ni washirikina. Taghuti ni kila yule ambaye anapanga taratibu za ibada. Amepanga taratibu za swala, labda ukitaka swali fanya 1 2 3, ukitaka tia udhu fanya 1 2 3, ukitaka hiji fanya 1 2 3. Akapanga zile taratibu zilizokuwa zimekwenda kinyume na sheria, huyu huitwa taghuti. Wale watakaozichukua wakazifanyia kazi, wale wanaitwa washirikina. Taghuti ni kila yule ambaye anapanga sheria zilizokuwa ziko kinyume na sheria za Allah jalla jalalu, huyu anaitwa taghuti. Na kila anayepanga hukumu zisizokuwa za Allah, huyu anaitwa taghuti. Taghuti ni kila yule ambaye anapanga taratibu za maisha, huyu anaitwa taghuti. Tukizungumzia taratibu za maisha, tunazungumzia mtu tokea anaamka mpaka anarudi kulala, yale aliyoyafanya kutoka anaamka mpaka analala. Hivyo kuamka, kaamka vipi? Amesema nini alipoamka? Amefanyaje? Alipotoka katoka vipi? Alipochuma kachuma vipi? Aliporudi karudi vipi? Alipotembea katembea vipi? Alipovaa kavaa vipi? Alipokula kala vipi? Alipolala kalala vipi? Huu utaratibu mzima huu ukiufuata usiokuwa ule ulioamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, utaufuata wa taghuti, we utakuwa mshirikina, huyu aliyekupangia atakuwa taghuti. Shekhe anasema watawaghiti kathira, mataghuti ni wengi, na ni kweli kwamba ni wengi, ni wengi sana, sababu kila mmoja anataka katika dunia hii aonekane yeye ni miro au mira, sawa eh? Kila mmoja anataka aonekane yeye ni kioo katika hii jamii, watu wamwige yeye, watu wamsikilize yeye, watu wamfuate yeye, aonekane yeye ndo yeye. Kwa hiyo atatunga ama ibada, atatunga ama taratibu za ibada, ama atatunga sheria na hukumu, au atatunga taratibu za maisha, au ataanzisha mfumo wowote ule anaotaka, alimradi watu waende kwake. Kwa lugha ya kisasa tutasema wamfollow, wamfuate, wamlike, wamcomment yeye. Na wengine wanaanzisha hivyo vitu, ukitazama sampo kama ni dini vile, kama ni sunna vile, lakini kumbe wana misimamo yao, wana mambo yao, wana mipango yao, wanahitaji watu wakafate huo mifumo yao. Na mwingine inawezekana kuwa ni dai kabisa, lakini anawaita watu Wafate msimamo wake. Hawaiti watu kwenda kufata dini, hawapi watu dini, anawapa msimamo wake. Hawapi watu sheria, anawapa msimamo wake. Huyu na yeye atakuwa ni taghuti vile vile. Watawaghit kathira, jamani, mataghuti wako wengi, na tumeshaambiwa na Allah kwamba tuwapinge mataghuti. What? Sasa kila utakayemuona huyu mbona ana characteristics za utaghuti, pinga, kataa, mkatae huyo. Sasa mtu amjue kuwa huyu ana characteristics za utaghuti, kisha unamkabidhi dini, atakupa dini vipi? Ikiwa dunia tu amekunyang'anya, atakupa vipi dini? Kakunyang'anya dunia, huna kitu, huna chakula, huna pa kukaa, huna cha kuvaa, huna, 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 alafu unamkabidhi dini, ufungi mpaka akwambie yeye. Atakupa dini kweli iliyokuwa sahihi? Kama dunia kakunyang'anya iliyokuwa haina thamani, atakupa akhera iliyokuwa ina thamani kubwa? Watawaghiti kathiran, matawaghuti jamani ni wengi. Waruusahum, bwana wao, kiongozi wao, khamsa, viongozi wako watano wa utawaghuti, viongozi wa kupanga ibada, viongozi wa kupanga taratibu za ibada, viongozi wa kupanga sheria na hukumu, viongozi wa kupanga taratibu za maisha, viongozi wa uzushi wa dini hapa duniani wako watano. Tunaelewana eh? Wa kwanza Sheikh anasema Iblis la'natullah, Ibilisi laana za Allah ziwe juu yake. Huyu ndio wa kwanza, ndio bwana wao wote, matwaguti wote wa duniani bwana wao ni huyu. Wao wanachukua kutoka kwake wakatupa sisi. Huyu ndio bwana wao. Na huyu bwana kwa kweli tumwombe Allah msaada, lakini huyu jamaa kumkwepa ni shida. Huyu jamaa ni shida, maana anayo elimu ya kutosha. Unaweza ukajiona unafanya jambo zuri kwa nia nzuri, kumbe vile kashakuchanganya zamani tayari anakuharibia. Jamani, mara nyingi huwa mimi nasema kwamba hao wenzetu tunawaona wamekosea, tunatakiwa tuwe na lugha nzuri ya kutumia kuwarudisha katika mstari wa sawa, kwa sababu hivi vitu vimetengenezwa na mtaalamu na hii ndio kazi yake. Tazyinun a'malin sayian ila hasanatin, kutengeneza mambo yaliyokuwa mabaya akayapeleka yakawa mazuri, watu wakayapenda. Hii ni kazi yake huyu jamaa, na elimu ya kufanya hivyo anayo. Hudhudi anamwambia vipi Suleimani bin Daudi alayhi salatu wassalam? Anamwambia inni wajadtu imra'atan tamlikuhum wa utiyat min kulli shay wa laha arshun adhim wajadtuha wa qaumaha yasjuduna lishamsi min dunillah wa zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum wa saddahum 'anis sabil wa hum la yahtadun. Anamwambia hayo maneno Hudhud, anamwambia Suleimani bin Daudi, natoka katika nchi ya Sabai, nina habari nimeiona kwa macho yangu, yakini kabisa Nina uhakika nayo, sitokudanganya. Nimemkuta mwanamke katawala wanaume, jambo la ajabu kabisa, jambo lisilowezekana. Huko nimemkuta yupo. Kibaya zaidi ni amuona yeye na wale anaowaongoza wasujudia jua, wamemwacha Allah jalla jalal, na wanasujudia jua, wamemwacha Allah. Haya ilikuwa kuwaje mpaka hawa wakakubali kuongozwa na huyu mama huyu? Ilikuwaje tena akawa reburebu mpaka wakakubali kusujudia jua pamoja na yeye? Ilikuwaje? Hudi anamwambia Suleiman, zayyana lahumu shaitanu a'malahum, shetani kawatengenezea akapamba haya matendo wakayaona mazuri. Fasaddahum anis sabil, anakutengenezea kusudi kukupa njia moja ya kufanya, hukuzuia kwenda kwenye njia nyingine. Fahum la yahtadun, kurudi wakaacha ule msimamo si jambo rahisi. Anamwambia Hudi anamwambia nani? Suleiman. Kwa nini anamwambia si jambo rahisi? Kwa sababu anajua huyu mtengenezaji ana elimu ya kutosha. Weza ukakaa ukajiuliza, hata wewe pengine ushakuwa uko kwenye msimamo wa sawa, au sio? Ukakaa ukajiuliza, ukawatazama wale wenzio unaowaona wamekosea, ukajiuliza, jamani, lakini hivi kweli basi watu wote wale mpaka fulani yupo? Tunaelewana eh? Au ukajiuliza sasa, hivi kweli jamani ndio mie ni kusema nawaitu rafi'il hadath ndio haifai, au si? Au ukaja pale nawaitu usalli fardh al-maghribi isha fardh al-isha arba, hili jambo ndo halifai, kushatoka vo. Lakini siku nyingine yaja hapa ukaona kushasema tu hivi vitu. Huyu jamaa mtengenezaji ni mtaalamu wa kutosha. Kwa hiyo tusiwalaumu sana wenzetu, tukae nao, tuzungumze nao kwa maneno ya busara. Mwalimu ana hatari aliyetengeneza hivyo vitu. Tunaelewana? Balkisi kapelekewa barua. Alipopelekewa barua akawaambia watu wake, jamani, mimi nimeletewa barua yatoka kwa Sulemani. Hii barua yatoka kwa Sulemani. Lakini sisi ibada yetu tunaabudu jua. Ila hii barua mbona inanishangaza? Haya, ina nini mheshimiwa? Asema mama, hii barua imeanza kwa jina la muabudiwa mwingine, Bismillahir Rahmanir Rahim. Nyewe mwamjua huyu? Balkisi anawauliza mnamjua huyu nyewe? Kama mnamjua, kama hamjui, hebu nipeni fatwa, kwa sababu siwezi nikakata fatwa wakati na nyinyi mpo mpaka mnishauri. Hebu nipeni fatwa. Huyu mama alikuwa na hikma, si ndio eh? Na yatokea haya jamani eh? Akatokea mwanamke akapewa hikma za kiume, akapewa nguvu za kiume, yanatokea eh? Au akawashinda wanaume kwa hikma na nguvu. Tunaelewana? Allah huwa anafanya hivyo. Allah huwa anafanya hivyo. Wakamwambia, usiwe na wasiwasi mheshimiwa, sisi tuna nguvu. Huyo hajielewi tu, anazungumza na nani? Sisi tuna nguvu bwana, tutampiga dakika moja nyingi. Atulete upumbavu sie amba bismillahir rahmanir rahim ndio nini? Ati wao wanajiona wako sawa kuliko Suleiman. Na hivi ndivyo ilivyo. Tunaelewana? Yule aliyekosea ndiyo mkali zaidi kuliko aliyepatia.
Hachelewi kupiga. Aliyekosea huwa hachelewi kupiga, hachelewi kutumia nguvu kwa sababu hana hoja. Hachelewi kutia fitna kama ambavyo wenzetu wamekwenda kwenye dola wametia fitna ili sisi tuzuiwe tusiswali mwanzo, kesi iko mahakamani, kwa sababu hoja hawana. Hawachelewi kufanya hivyo. Hivi ndivyo walivyo watu hawa, si mageni haya jamani. Huu ndo utaratibu na mfumo wa maisha aliyouweka Allah jalla jalalu. Hawachelewi wao kukupiga. Taghuti hachelewi kupiga. Siku zote mtu alikuwa katika batil, yeye ni mkali zaidi kuliko aliye katika haki. Kama tutampiga dakika moja tu. Balkisi akawaambia, sawa, mtampiga dakika moja, lakini mshajua nguvu yake. Nguvu yake mnaijua. Hamwezi kusema tu tutampiga tu, mnajua na jeshi kiasi gani. Akamwambia, mimi nataka nitumie busara moja, na hii ndio chanzo chao. Watu wa batili, matwaghuti, chanzo chao huwa ni hichi. Mimi nitafanya hivi, tampelekea zawadi, anaonekana ana njaa tu huyu, kelele hizi ana njaa tu huyu, akishapata kula huyu basi, sisi matajiri bwana, tampelekea zawadi tu, tamjengea nyumba moja nzuri, tilia masofa seti ndani, mwekea na mazulia chini, akikanyaga anazama mpaka kwenye mafuti. Chooni anaweza kulala, tamfanyia vitu vizuri tu, hata atatulia huyu. Unaionaje hiyo? Hizi ndo silaha zao matawuti, hizi ndo silaha zao watu wa batil, ndo silaha zao. Allah amezitaja akasema, wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka au yaktuluka au yakhrujuka. Lakini haya yote yanakuja kufanyika baada ya kumalizika hii kwanza. Ikishindikana hii, ndio yanakuja hizo tatu za mwisho. Balkisi akamjibu Suleiman, ambaye mimi nitampelekea zawadi, tusipigane naye. Wafalme hawa wana hatari sana wanapoingia katika nchi, watakuja kutudhalilisha hapa. Ndivyo ilivyo. Muluk, anasema innal muluk, muluk ni watu waliokuwa wako kwenye sheria, hawako uongozi wao ovyo ovyo. Hawa ndio wanaitwa nani? Muluk. Kuna muluk, tunaelewana eh? Kuna muluk, kuna sultan, kuna raisun, kuna amirun. Hawa kila mmoja kwa mujibu wa utaratibu aliokuwa nao, na kuna khalifa, kila mmoja anakwenda kwa utaratibu wake. Hawa muluk ni wale ambao sheria zao za ovyo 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 ovyo. Sema hawa wakiingia katika nchi watavuruga sana. Mkiwaruhusu wa kuongozeni hawa watoke kwao huko waje wakuongozeni nyinyi, watakuharibieni tu maisha yenu, watakuharibieni tu. Innal muluka idha dakhalu qaryatan afsaduha, watafisidi nchi yenu. Kama mlikuwa mna Uislamu mtaondoka, kama mlikuwa mnavaa nguo mtavua, kama mlikuwa mna nguvu itapotea, chochote kilichokuwepo kizuri kitapotea. Waja'alu a'izzata ahliha adhilla, na wale wazawa wenye nguvu wa pale watawadhalilisha, watakuwa ni madhalili kabisa. Kile kitambulisho utakitafuta ukipati, si hapa kwetu eh? Kwa mfano tu Qur'an ndio walivyo. Suleimani alipopelekewa vile ile barua ya kujibiwa kwamba bwana, usio na wasiwasi, tuko pamoja na wewe, tutakupa 1 2 3, ambia hamuna adabu, mnataka nipa zawadi mie? Na huu ndo msimamo wa mwana wa chuoni unatakiwa. Mnataka ninunua mie, niuze dini yangu nikuje kukusikiliza ninyi? Amunijui nyie. Niwaambie hivi, nitawapelekea hata sendi mie, nitawapelekea jeshi hawawezi kupambana nalo.
Siendi mimi. Basi fikiri kwamba watapigana na mimi. Na majeshi mingi mimi. Sisi mizi tunaweza nikamwambia wakamtafunia huyo Balkisi tu mpaka asubuhi. Sisi mizi tu. Wale majichwa wale. Wamwingie wamtafune yeye tu au sangara. Mefahamiana? Suleimani alidhalilishiwa kila kitu kukitumia. Kila kitu kukitumia. Hata sipeleki upepo, sangara tu wamwingie mpaka huko kwenye mapaja. Tutizame ataweza kupambana huko. Balkisi alipoamba maneno haya akajua huyu jamaa anayesema ya maneno ana nguvu. Hakuna haja ya kupambana. Tena akamwambia nataka kumuonyesha advertise. Kwanza ajue kwamba mimi nina nguvu. Hebu nyie naambieni mmoja wenu hapa, nani kwanza atakwenda kunichukulia hiyo arshi? Huyu Hudhud kasema ana arshi. Hebu mmoja kanichukulie kwanza hiyo arshi. Nataka ije hapa haraka sana. Nani ataniletea haraka haraka? Jini mmoja amwambia Suleimani, amwambia mie Suleimani bwana, kwa elimu yangu niliyokuwa nayo wala usiwe na shida wewe. Ukinyanyuka ukikaa nishakileta. Mwanadamu akamwambia huyo hana elimu bwana. Hana elimu. Hana kabisa elimu. Haya, huyu hana elimu, wewe mwenye elimu unasemaje? Mie nakwambia ukipwesa ukipwesua nimekileta. Tena sio kwamba asema kwa maneno, ile asema ukipwesa ukipwesua nimekileta ndio kishafika tayari hicho. Watu wa sasa hivi wanajifanya wana elimu sana eh? Teknolojia. Nani mwenye teknolojia hii? Itakuja hii, itarudi bado wakati wake. Tunaelewana? Hii itafanya nini? Itarudi bado wakati wake. Na vyote hivi anavileta Allah kwa wakati munasib na mpangilio maalum. Sio kwamba analeta tu. Hayo yote tunayoona kaleta Allah, tena kaleta kwa wakati uliokuwa mnasaba na mpangilio maalum. Suleiman akasema naam, nakukubali. Allah amekupa hizi fadhila, usije ukakufuru. Balkisi alipotoka nje kuingia ndani anakuta arshi haipo. Ndio advertise ishaanza, ndio vita vishaanza, na arshi yenyewe pia imechukuliwa. Aliwaambia jeshi, tuondokeni hapa. Hapa hapa kaliki. Unamwona yule mama mwenye busara eh? Aliwatoa akaja huko. Alipokuja kukuta hiyo mali sasa iliyokuwepo huko, asema kumbe mie masikini wa kutupwa. Huyu ninayetaka kumpa zawadi, kumbe yatakiwa yeye ndo anisaidie mimi. Maana ule ukumbi wa Suleimani alipoingia Balkis, yeye aliona kwamba maji yale. Leo kwenye simu mkiona kumbi za maji mnakuwa mnashangaa eh? Unaona eh? Ukumbi wa maji, maji yanapita, si ndio? Jamaa watu wameendelea. Hizi teknolojia zilikuwepo. Na matawaghuti makafiri wameficha vitabu kwa makusudi tusijue, wajue wao tu. Na wametengeneza mazingira leo hata kama tutakuwa navyo Waislamu wenyewe kwenye tutapigana vita tutasema ni haramu vitabu hivi kusoma, havifai, ni shirki. Hiyo elimu itakuwa ni shirki, tutaipinga sie, kwa sababu ndio mazingira wametengeneza hivyo matawaghuti kwa kutumia sheitani ili waweze kuendelea kututawala. Akakunja nguo, anaona nitaroa. Suleiman anamwambia usikunje nguo mama, hiyo ni saruji, hizo ni taizi hizo. Taizi hizi, hebu subiri nikanyage. Kakanyaga, ni taizi kweli, hamna maji. Asema nilipotea kwa hakika, nilitakiwa kusilimu na Suleimani. Au utasilimu na Suleimani basi utakuwa mke wa 800 wewe. Wanakataa tu, ukewenza upo tokea zamani. Muhammad hajaleta ukewenza.
Ukewenza ni maumbile ya mwanadamu. Muhammad ukewenza kaja kaukuta. Tena kasio kaja kukuta tu kwamba labda kaja kukuta tu, hapana, kakuta wengi 10. Anakuja Mtume sallallahu alaihi wasallam anapewa utume, anawakuta watu wanawake 10, 10. Mwambie, he, 10 she wangu wengi, chagua wanne wanne. Leo unakuja kumtukana Mtume kwa wake wanne, unakuja kuitukana Qur'ani kwa wake wanne, wakati alipokuja ile wakuta watu waliokuwa hawana dini wanawake 10, wengine 12, 13, 20. Mwingine kachukua wa familia moja wote 10. Mwingine ana wawili familia moja, mwingine ana watatu familia moja. Unampinga vipi Mtume sallallahu alaihi wasallam? Chuki tu na hasad. Na haya mambo yanaendelea na kurithishwa kila siku zinavyokwenda, Na sisi wakati mwingine tunacheza hiyo ngoma bila kujielewa. Kafiri anapomzungumzia Mwarabu anazungumza vingine, na we Muislamu unakwenda unamchukia Mwarabu bila kujielewa. Unamchukia kwa sababu gani? Tofauti. Kafiri akizungumza wataleta Waarabu hawa, sio kwamba wataleta Waarabu, wataleta Uislamu. Ndio lengo la kafiri anavyosema. Wewe Muislamu unaona kuja unachukua wataleta Waarabu, Waarabu wabaya, wakati mmewaona ndani ya majumba mnao. Wabaya vipi? Mkikwama mnaenda kwao kwenda kuomba misaada. Vipi wabaya? Wao wanamtazama vipi Mwarabu na sisi tunamtazama vipi? Hii ni kazi yao. Ibilisi anatengeneza haya mazingira. Ni mtaalamu huyu jamaa. Laanatullahi alayhi. Allah amzidishie laana. Huyu ndio kiongozi wa mwanzo. Hatummalizi hata tukisema tumtaje vipi huyu jamaa. Tuwe makini sana kwa kufuata utaratibu wa maisha tuliofundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ndio silaha yetu ya kuepukana naye huyu jamaa. Kinyume chake atatushinda. Tujitahidini. Waman ubidu au waman ubida, na yule atakaye abudiwa, wa huwa radhin, akiwa yuko radhi. Ama ametunga vitu akawapa watu wakafanya, au watu tu wameamua kumwabudu yeye naye akawa anaridhika, hajatunga yeye. Tunaelewana? Labda wanamuomba, tupo wanamuheshimu mpaka heshima inapindukia iwe ni kama heshima ya Allah. Kuna watu wanaheshimiwa mshehe, wakitokea pahala watu husujudu, sawa, husujudu. Na wengine hawasujudu, lakini hukaribia kusujudu, akainama mpaka chini, akaribia kusujudu, atembea kama ng'ombe aguswe kichwa. Ni shekh, kaja shekh. Na wengine akitokea watu lazima wote wainuke, kaja shekh, kaja sharifu. Naye mwenyewe anafanya nini? Anaridhika na lile. Asema Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, atakayeridhika akitokea yeye watu wanyanyuke, ajiandae motoni. Kunyanyuka tu ile kutokea wewe watu wakanyanyuka na wewe ukaridhika, ujiandae wapi? Motoni. Ushekhe si sababu ya kujikweza sana jamani. Si cheo kidogo, lakini pia sio cheo cha kumfikisha mtu tena akataka watu wafanye nini? Wamwabudu. Si taratibu za sawa sawa. Kuhusiana na utu, yule ni mtu kama mtu mwingine, tofauti yake na mwingine ni ile elimu. Utaheshimu ile elimu aliyokuwa nayo. Waman ubida wa huwa radhin, na yule atakayeabudiwa Akiwa yuko radhi. Watu wanakwenda pale wanamwabudu, sijui wea, sijui nani, wanamwita kwa jina lake tena kama anavyoitwa Allah, naye mwenyewe tena pale anagusagusa vichwa, anaridhika pale, kafurahia lile jambo. Wengine anachukua mpaka maji anayatia, anaosha miguu anywe, mwingine akoge maji ya shekhe, kaosha shekhe miguu. Tunaelewana? Na haya yanaweza kutokea kwa mtu yoyote, yale mapenzi yakizidi sana yaliyokuwa si mapenzi ya sawa sawa. Wakati mwingine watu wanafanya jambo kwa nia nzuri kabisa, lakini wakaenda kinyume kwa sababu ya kutokujua. Na huyu jamaa ni mpambaji mzuri sana wa vitu. Sisi twagombana na wenzetu wa bid'a, twagombana nao, hatutaki bid'a. Wao wanatuambia ni nzuri, wanasema wazi hasa ni nzuri, lazima ziwe nzuri kwa sababu mpambaji yupo na ana elimu ya kupamba. Tunafahamiana? Wenzetu wanasema ni nzuri, kwa hiyo wakati ni nzuri hazina tatizo, lazima ziwe nzuri maana zimepambwa. Sheikh wangu Sheikh Mselem siku moja alikuwa anatusomesha akatuambia, msije mkachagua mke sikukuu. Sikukuu wanawake wanadanganya sana. Kwa nini? Kila umuonaye Mwarabu, kila umuonaye Mwarabu ang'ara, shajipigaliwa kuanzia usiku mpaka asubuhi, ndo anaoja, anakuja anaoga maji moto na mapoda juu, sijui na madude gani madude. Mwarabu tayari kaka barabarani pale asubiri gari aenda sikukuuni. Ah, yule anafaa, usipose sikukuu. Chochote kitakachopambwa kitakuwa kizuri. Kasimamisha hapa, yamfika huku huku, sema huyu yeye ya huku au ndo wale wale hapa. Kwa sasa Shenyundo kumbe ana mtumba huo kaupiga hapa, akiuvua huo haya wataka ukimbie wewe. Kapamba. Chochote kitakachopambwa kitakuwa kizuri. Kwa hiyo na wenzetu wanasema ni nzuri, na sisi tukubali ni nzuri, maana zimefanya nini? Zimepambwa. Na kweli zavutia, zikifanywa zikisomwa zasisimua. Zasisimua sasa. Ndo haifai hivi. Tunafahamiana eh? Shekhe anasoma, analelema, anavutia, huku watu wakiitikia, wataka uchagawe hasa upande shetani. Mdadi upande kutokana na ladha inayopatikana mle ndani yake. Inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima wa yansuraka Allahu nasran aziza. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli. Fa'lam annahu la ilaha illa Allah, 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 la ilaha. Unaonaje hapo? Na uko uzile unafanyaje? Nanukia. Shekhe anajua pale sahani kubwa ya kwake yeye, nyama nyingi imekolea. Wallahu tabaraka wa taala yaqulu wa huwa asdaqul qailina jalla jalaluhu Lazima anatoa sauti ile. Sasa vibaya kweli hivi? Si vibaya, vinapendeza. Maana huyu jamani mtaalamu. Wewe unashangaa mimi najua vipi? Mimi nimelelewa humu ndani, nimezaliwa humu. Wewe shukuru tu kwamba la ilaha illa Allah. Ni nzuri kweli. Tapendeza. Najua hiyo eh? La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Zamani tulikuwa tukiambiwa kule kwetu isijepotea hata moja. Ikiingia kwenye nguo yako hiyo utakwenda papatika. Kumbe mawe ya pwani, utakwenda kupapatika kwa mawe ya pwani. Hatari sana. Ni mtaalamu sana huyu jamaa. Waman ubida, na yule atakayeabudiwa, wa huwa radhin, akiwa na yeye ameridhika. Waman daa nnasa, na yule atakaye waita watu ila ibadati nafsahu, wamuabudu yeye. Labda amewapangia ibada au amewapangia taratibu za ibada au amewapangia sheria na hukumu au amewapangia taratibu za maisha au anawaita wafate msimamo wake. Anachosema yeye ndio sunna, ndio hiyo. Anachosema yeye ni bid'a, ndio hivyo. Anayesema yeye anafaa ndio afaa kweli, anayesema hafai ndio hafai kweli. Huyu pia na yeye. Na watamuuliza hasa wanafunzi wake, mwalimu, vipi fulani? Fulani si sunna. Ukimuona yule akipita huku, wewe pita huku, tena usome na kursiyu, usimsikilize. Hata akisoma Qur'an usije ukamsikiliza. Huyu ndiye na yeye. Ndio utamkuta mtu pamefiliwa kwao, labda baba yake ndo kafa, mama yake kafa, au mtu mwingine yote jamaa yake kafa. Siku ya tatu kuna khitma, yeye anafanya nini? Akimbia. Akimbia. Ishayakimbia huko na mibidaa yao. Hana adabu hata kidogo. Nitaki mibidaa bwana. Tena ndio mwenyewe anajiona kapatia bonge la sunna, kumbe mjinga kuliko yeye hamna. Tumeshindwa kusimamia sunna, kuipeleka katika jamii, imetushinda. Wale wewe unakimbia haya, unamkimbia nani? Unamkimbia babako, unamkimbia mamako, unakimbia ami zako, unakimbia wajomba zako, unakimbia familia yako. Wa andhir ashirataka alaqrabin, waonye watu wako wa karibu. Hapa ndio pa kuanza nao. Tumia akili basi, hata akili yako basi nakushinda kutumia. Unakwenda kumsikiliza mtu tu basi, usikae bwana, usikae bwana. Huyu ni tawaghuti, anakuita muabudu yeye. Jiengeze, vijana wanasema jiengeze, usigeuke chura, geuka kijimbinsi tu. Usiwe chura, kuwa kijimbinsi tu basi angalau. Shawatolea sana hadithi ya chura na kijimbinsi tu, eh? Mnaijua. Chura alimuuliza jongoo, mwenzangu wewe wang'ara hasa, kipita pahali waonekana, mimi hata watu hawanioni, mara wananikanyaga, ulifanyaje mpaka ukang'ara? Akamwambia, mie nilichemsha maji mpaka yakawa makali sana. Akamuuliza, ukaruka ukaingia mumo? Akamwambia, subiri basi nikufahamishe. Mimi nilichemsha maji mpaka yakawa makali kweli. Ukaruka ukaingia mumo? Akamwambia, nikaruka nikaingia mumo. Akaenda akachemsha maji akaruka akaingia mumo, alivyotoka ni vile. Salama yake hakufa, katoka vile. Ile chwa chwa katoka. Katoka vile. Siwe kama chura. Kijimbinsi tu yeye alimuuliza kuku, akamwambia, mwenzangu we, mimi nina domo hilo refu, Wote wananicheka mie, wewe una kidomo kifupi mwenzangu kizuri, ulifanyaje? Akamwambia mie nilikwenda kujiachia juu, kachukua kasi mpaka nilipofika nikafikia mdomo tu, kaingia ndani. Akamwambia da, fikra nzuri. Akaenda, lakini huku anakwenda huku anajiuliza, lakini inawezekana kweli nilikuwa nataka niua yule. Anakwenda, akaenda akachukua naye kasi tamaa, akaenda, lakini yu kichwani anafanya shura. Alipofika hapa akasema ukiambiwa changanya na yako, akarudi juu. Ukiambiwa changanya na yako Sheikh, hata akili una. Mtu anakupa mkarara wake tu, una kurasa zake 5, basi dini ndiyo hiyo, hakuna dini nyingine. Ukiambiwa changanya na yako, usikubali tu mtu kukuita kwenye misimamo yake yeye, kwenda kufata misimamo yake yeye, misimamo ya mahali alipokwenda kusoma. Nimesoma wapi? Nimesoma wapi? Nimesoma wapi? Umesoma wapi ndio nini? Tunahitaji dini, hatuhitaji msimamo wa pale ulipokwenda kusoma. Waman daa shay'an, na yule atakayedai kitu, min ilmi lghaibi, katika elimu zilizokuwa za ghaibu, akadai kwamba naye anafanya nini? Anajua. Tunatakiwa pia kujua elimu ghaibu ni zipi jamani. Tunafahamiana eh? Hatujui sisi ilmu lghaibi ni zipi. Kuna ilmu sisi twaziona ni ghaib, kumbe sio ghaib. Tunaelewana? Kujua kuwa mvua kesho itanyesha au hainyeshi, hii si katika ilmu lghaib. Unaweza kusema lakini Allah akasema wayunazzilu lghaitha, si ndio eh? Ehe. Lakini kujua kuwa itanyesha au hainyeshi, hiyo si katika ilmu lghaib. Kujua itanyesha kiasi gani, hii ni ilmu lghaib. Tunaelewana? Itatumia muda gani kunyesha, hii ni ilmu lghaib. Itakuwa na kitu gani wakati ikinyesha? Itakuwa na maafa, itakuwa na rahma, itakuwa na nini? Hii ni ilmu alghaib. Lakini kujua itanyesha au hainyeshi, hiyo si katika ilmu alghaib, kwa sababu kuna vitu vina ishara zake, zikitokea hizo ishara na chenye kitafanyaje? Kitakuja. Sote hapa tukitoka nje kumefinga huko, tutasema kuna kuja nini? Kwa sababu ishara zimefanyaje? Zimeonekana tayari. Mpaka tukatoa na msemo dalili ya mvua. Na Allah ndivyo alivyosema kwamba kweli dalili ya mvua mawingu, wasahabi almusakhari baina samai wal ardhi, mawingu yanayokwenda mpaka anakwenda kunyesha kwenye nini? Kwenye sehemu ambayo imetakiwa kwenda kunyesha. Tunaelewana sijui? Viko vitu vingi, si ilmu lghaibi. Kujua mtu kuwa huyu atapona au haponi kwa maradhi haya, hii si ilmu lghaib. Tunafahamiana? Kujua atakufa au hafi, huyu si katika ilmu alghaib. Kujua atakufa saa ngapi, hiyo ni katika ilmu alghaib. Atakufa wapi, hiyo ni katika ilmu alghaib. Kuna vitu ukivitazama ndani yake kuna ilmu alghaibi na ndani yake hakuna ilmu alghaib. Tunaelewana sijui? Sisi alipopata ajali Sheikh Ali almarhum, Sheikh Ali Al-Saidi wa Masjid Salam pale, pata ajali, mtoto wake alikufa pale pale, yeye akachukuliwa akiwa hajitambui akapelekwa Mnazi Mmoja. Madaktari wamempima, kisha wakatuita akatuambia hivi, huyu mtoto mzikeni saa 7, huyu baba mumzike saa 10. Sisi tupo kwenye kikao tunajadili tumtoe Sheikh Ali Mnazi Mmoja tumpeleke wapi? Muhimbili. Daktari anatuambia huyu mtoto mzikeni saa 7, huyu baba mtu mumzike saa 10. Hajafa vo.
Na ukenda ukimsalimia akuitikia akakupa mawaidha nusu saa mzima kimtizama. Wakataka kuja juu pale kina Salim Sharifu na Mohamed Rashid, nikamwambia hebu tulieni nyie. Wewe kwa hiyo unajua ilmu al-ghaibi. Nikamwambia kumbe hata nyie hamjui ilmu al-ghaibi ni nini. Hii si katika ilmu al-ghaibi. Tunaelewana? Kujua mgonjwa kaja, ustadhi naumwa, niko kadha kadha kadha. Kujua kwamba atapona haponi si katika ilmu al-ghaib. Tunafahamiana mashekhe? Daktari mimi nikamfuata nikamwambia, hebu nifahamishe mimi, wale sasa hivi wamechanganyikiwa. Akanambia sisi tumeshamfanyia vipimo vyote, tumegundua amekatika mishipa yote. Kwa hiyo kilichobakia yule ni hii tu, wakati wote anapoteza maisha. Hiyo ni ilmu al-ghaib. Tunafahamiana sijui? Na kwa kuwa sisi leo tuna itikadi za Kiyahudi na tauhidi za Kiyahudi, tunafika mpaka mahala kama twai challenge Qur'ani vile, mbona iko hivi? Kana ambao challenge Mayahudi. Wanasema Mayahudi kwamba Mungu wenu kasema yeye tu ndiye anayejua vilivyokuwemo katika matumbo ya mama. Mbona na sisi tunajua? Kama mtoto huyu wa kiume, kama mlemavu, tunajua mbona. Mpaka atazaliwa muda gani? Tunajua mbona. Anasema anajua yeye tu. Hii si katika ilmu al-ghaib. Kujua kwamba atazaa, utazaa mwanamme, utazaa mwanamke, si katika ilmu al-ghaib. Tunaelewana? Ilmu al-ghaibi ni kujua huyu atazaliwa lini, saa ngapi. Atakwambia tu daktari utazaa wiki ya mwisho, hakwambi ita siku moja siku fulani. Ushawahi kuona kitu hicho wewe? Utazaa wiki ya mwisho ya mwezi wa 5. Tunafahamiana sijui? Lakini atazaa saa ngapi? Anajua nani? Allah. Uzazi huu utasababisha nini na nini? Anajua nani? Allah. Huyu atakayezaliwa atakuwa nani? Anajua nani? Allah. Tena huyu atakaa kwa muda gani hapa duniani? Anajua nani? Allah. Na ndiyo maana akasema wayalamu ma, hakusema man. Wayalamu ma fil arhami, ma ismun mausulu yufidu nuumuma ala alaqili wa ghaira aqili. Ndio maana akasema hivi, Allah anajua kusema kwa sababu anajua yote haya yatakuja, yatatokea, maana yeye ndo alitengeneza mazingira ya maisha. Si tunaelewana eh? Tunafahamiana mashekhe eh? Kwa hiyo tunatakiwa tujue hivyo jamani, kwamba ziko ilmu sisi twaziona ni ghaib hadi, lakini unatakiwa kujua kwenye kitu kimoja humo humo ndani muna ilmu al-ghaib na kuna vingine si katika ilmu al-ghaibi. Kwa hiyo si kila uliyemsikia akisema jambo ukampa hukumu kwamba anajifanya anajua ilmu al-ghaibi. Kwa mfano waganga hawa, katika vitu ambavyo sisi tunawakatalia, twaona kwamba wanajifanya wanajua ilmu al-ghaibi. Hakuna mganga anayejifanya hivyo hata mmoja, wala hakuna mganga anayekupa ilmu al-ghaibi. Hakuna mganga huyu. Mganga anakupa majibu kutokana na maelezo yako wewe. Tunaelewana eh? Anakupa majibu kutokana na maelezo yako wewe uliyokwenda ukamueleza, ndio anakupa majibu yako. Utakuwa wewe una shetani, na shetani huyu ni inawezekana ni shetani wa kiume huyu au shetani wa kike huyu. Shetani huyu ni shetani labda alikuwepo zamani kwa wazee wako, sasa hivi amekuja kwako. Anakupa majibu kutokana na maelezo yako wewe.
Sasa wengine huwa wanatengeneza tu yale mazingira ya kutaka wewe umuone kwamba hili bonge la mganga ili umpe hela nyingi. Basi tunafahamiana eh? Ushamuhadisia kwa mujibu wa maelezo yako, kashajua kwamba huyu ana 1 2 3. Basi kwanza anakaa hivi. Ndio. Sawa eh? Hapa anakutengenezea nini? Atengeneza ugali. Bas atengeneza ugali tu hapo. Mwingine haka hivyo atafuta chotezo akapiga. Haya we uzi wa sanda. Oh, umeumuona wapi jini aitwa uzi wa sanda? We kaburi wazi, kaburi wazi. Ujinga tu basi. Na kwa kuwa wewe mwenyewe ulikwenda pale mjinga ndio unaona ana jini aitwa kaburi wazi yule. Maana ukiambiwa kaburi wazi ndo waogopa wewe. Uzi wa sanda ndo waogopa. Maana waogopa kufa eti. Kwa nakupeleka kule kule. Mara wamsikia tayari ashabadilisha sauti. Kashakuja uzi wa sanda. Haja kuagua. Uganga ulimpa wewe, maelezo ulimpa wewe, na kashajua kwa tatizo lake, dawa yake mzizi wa mtunguja. Lakini akaenda akikuchinjia mzizi akakupa akakwambia kachemshe huu, au mwenyewe akakwambia kang'oe mzizi wa mtunguja, we utampa 300,000? Utampa shilingi 2000? Sasa mjini hapa 2000 anaishije? Lakini ukimwambia tu tayari yeye kapinduka chini kule kazimia, maana umemhadisia mambo makubwa. Akinyanyuka kakutafuna tumbo, tafuna miguu, kutoa misumari. Unaona misumari. Halafu enda kutafutia mzizi ya kuchemshia, enda harisha, umepona. Wasema jamaa, katika watu wenye majini wakali hakuna kama fulani. Kwa hiyo wale sio wanadai ilmu al-ghaibi na wala hawajui ilmu al-ghaibi, na wala kujua dawa yako wewe ni dawa fulani, si katika ilmu al-ghaib, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ameiumba dunia, ameiweka sehemu nne. Tunaelewana? Ina mai, ina nari, ina turabi, ina na hawai. Sasa hivi tuko kwenye wakati gani? Huu ni wakati wa hawai. Kipupo sijui ndio upepo sijui. Dunia iko hivyo. Na mwanadamu na yeye kaumbwa yuko hivyo. Ana vitu vinne, ana turabi, ana nari, ana mai na hawai. Na dawa kaziumba ziko hivyo, na Qur'ani iko hivyo. Kwa hiyo mwanadamu aliyekuwa ana tabia ya hawai, ikifika wakati kama huu lazima avae koti, maana anaathirika. Na mwanadamu aliyekuwa na tabia ya nari, ikifika wakati wa joto lazima avae singlet kwa sababu anaathirika. Ukienda hospitali, daktari anakupima vitu vinne tu, anakupima pressure, anakupima damu, anakupima maji, hana chengine. Na dawa anakupa, anakuambia wewe bwana, unaonekana pressure yako tu imepanda kidogo, chukua dawa hii nenda katumie, ukikaa umekaa sawa. Ni ilmu al-ghaibi ile. Vile vipimo wamechukua kwetu, lakini sie wenyewe tunaviharamisha. Kuna kipindi mpaka ilifikia watu kusema microscope haram, inadai ilmu al-ghaibi, kwa hiyo msende. Ilifika kipindi hicho siku moja tukafanya mijadala na shekhe wetu Sheikh Hussein sana tu, wapi pale Jamhuri Garden, tukafanya sana mijadala na sheikh wangu Sheikh Alfan, anapinga mpaka microscope inadai ilmu al-ghaibi haramu, haifai. Jamani, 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 huyo Allah amekuwa dhaifu kiasi gani kitokee kitu ambacho kitakwenda kukashifu katika elimu zake za ghaibu?
Zile si katika ilmu al-ghaib. Tuweni makini sana, tusende tukichukua misimamo tu ya watu wanayotaka wao basi tu tunajua hivyo. Tupo eh? Watawaghiti jamu taghuti. Neno taghiti ni neno hapo lilipo ni jamu ya neno taghuti. Akiwa mmoja anakuwa taghuti, wakiwa wengi wanakuwa tawaghiti. Nambari moja ya shekhe, wasabaka tafsiruhu, na tafsiri yake ishapita zamani huko nyuma, naenda kafanya marejeo. Nambari mbili, aliposema kathiratun wa ruusihim ay zaamaihim wa muqalliduhum khamsa, wale wanaojidai kudai huo utwaghuti na wanaowafuata matwaghuti wote wanawafuata hivyo au watano. Tatu, Ibilisu huwa shaitan. Ibilisi ni shaitani rajim aliyefukuzwa katika rehma za Allah, al-la'in, aliyekuwa amelaaniwa, alladhi qala Allahu lahu, ambaye Allah alimwambia huyu, wa inna alaika la'nati, na wewe unawajibikiwa na laana yangu. Unawajibikiwa wewe, laana yangu ni wajibu kukufika, lazima ulaaniwe, ila yaumiddin, mpaka siku ya Kiyama utaendelea kulaaniwa tu. Na ni kosa kumtaja Ibilisi usiseme laanatullah. Tunafahamiana eh? Ukitaja shaitan basi lazima useme laanatullah. Ukiwa hukusema laanatullah umempinga Allah jalla jalalu. Kwa hiyo ukitaja Iblis basi usiache kusema laanatullah, au akitajwa Iblis usiache kusema laanatullah. Unafahamiana eh? Wa kana iblisu ma'al malaika, na Ibilisi alikuwa pamoja na malaika, fi suhbatihim, katika kukaa nao, yaamalu biamalihim, anafanya matendo ya kimalaika. Walamma umiru bisujud, au walamma umira bisujud, alipoamrishwa kusujudi li Adam, kumsujudia Adam, dhahara ma fihi min alkhabath, alidhihirisha yale aliyokuwa nayo katika maovu na uchafu na uovu aliokuwa nao, aliudhihirisha pale. Unaweza ukaishi na mtu muda mrefu, lakini Allah anapokusudia kumtoa basi huleta kitu kidogo tu. Anataka kufanyaje? Kupambanua. Na hivi ndivyo asemavyo, wala nabluwannakum hatta na'lama almujahidina minkum au hatta na'lama as-sadiqina walkadhibina. Tutaendelea kuwajaribu mpaka tuweze kujuilisha watu, sio ajue yeye, eh? Yeye anajua nani anafaa, nani hafai, nani ndiye, nani siye. Hivi tunavyoishi yeye anajua. Kila mmoja anatakiwa tu ajitahidi kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala asije akamdhihirisha na kumtoa katika hizi kazi. Yeye ndo anajua fulani ndiye, fulani siye. Yeye ndo anajua. Tupo mashekhe eh? Kwa hiyo Allah anafanya kitu kutaka kumjulisha mtu tu mmoja tu, na inawezekana kitu kile kikawa na athari pengine kubwa ndani ya watu, lakini kwa kuwa anataka kudhihirisha kibaya zaidi, Allah akafanya hivyo hivyo. Tunafahamiana eh? Sasa hapa alikuja kumwambia tu, kuambia malaika tu, hebu msujudieni Adamu. Anataka kudhihirisha kile kilichokuwemo kwa shaitani laanatullah, kilichokuwemo ndani ya nafsi ya Ibilisi laanatullah. Anataka kuwaonyesha viumbe wajue kwamba huyu jamaa ana hivi, ana kibri. Anaweza kaka mtu ajificha sana, huwezi kujua, lakini ipo siku Allah anamdhihirisha, anajulikana, kumbe fulani ana kibri, kumbe fulani hivi, kumbe fulani hivi. Tunaelewana eh? Na ndio maana tunatakiwa tuombe sana dua kumwomba Allah, Allahumma la tahtiku sitra, usituvunjie sitra ile uliotufanyaje, uliotuficha, utusamehe, utubakishe katika hizi kazi. Si akakutoa ukajulikana, halafu akakufukuza kwenye hizi kazi. Ni hatari ukifukuzwa, kama ambavyo Haya madhehebu pia yanatokea, usifikiri yanatokea kwa sababu gani? Yanatokea haya, Allah anaamua kutaka kudhihirisha baadhi ya watu. Kuna watu tulikuwa tunaishi nao ni kiburi toka asubuhi, lakini Allah analeta hii mifumo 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 mifumo. Kwa sababu gani? Anaitia nguvu ili ajulikane, kumbe fulani alikuwa sie, kumbe fulani alikuwa sie, kumbe fulani alikuwa sie. Basi pamoja na msimamo uliokuwa ukimwona nao. Kwa hiyo alikuwa anaishi na malaika. Walamma umiru bisujudi au umira bisujud, alipoamrishwa kusujudi li Adam, kusujudi Adam, dhahara, alidhihirisha au yalidhihirika mayale ambayo fihi alikuwa nayo ndani ya nafsi yake, min alkhabath, katika mambo machafu, katika uovu na ukorofi aliyokuwa nao, wal ibai, na ule ukataaji aliyokuwa nao, walistikbari, na kiburi alichokuwa nacho. Kwa hiyo mtu anapokuwa ana kasoro yoyote katika dawa, kasoro ambayo itakuja kuharibu sana baadaye, Allah anafanya kitu kwa ajili ya kumtoa akatoka. Tunafahamiana? Kila mmoja anatakiwa amuombe Allah subhanahu wa ta'ala amjalie kuwa na istikama katika dini. Faaba, basi akakataa, wastakbara, akapanda na kiburi, wakana minal kafirina, kwa kukataa kumsujudia Adamu na akapanda kiburi mbele ya Allah akawa kafiri. Fatarada Allahu faturida min rahmatillah, akafukuzwa kutoka kwenye rehma za Allah. Qala Allahu ta'ala, anasema Allah, wa idh qulna lilmalaikati isjudu li Adam, kumbuka tulipowaambia malaika kwamba tuliwaambia wamsujudie Adam, fasajadu illa Iblis, wakasujudu wote isipokuwa Iblis. Aba, alikataa, wastakbara, akapanda kiburi, wakana minal kafirin, akawa kafiri. Siku zote ukiwa na kiburi unakuwa kafiri. Kibri, anasema Allah, ni nguo yake ya juu. Mtu yoyote atakayemvua nguo hiyo akaivaa yeye, basi atamchoma, hana nusura huyu mtu. Tujitahidini sana kujiepusha na kibri jamani. Na hey, ni shida kidogo, kwa sababu mwanadamu ni kiumbe ambaye anapenda kujitanua, anapenda kujitanua, anapenda kujikweza, na kila mmoja anajiona yeye zaidi kuliko mwenziwe. Huu ndo mtihani uliokuwepo. Unaweza ukamkuta mtu vile anavyotembea watu wote wakamcheka, au sio eh? Lakini yeye mwenyewe akaona kwamba watu wote wajinga, yeye ndiye mwerevu. Sasa unapofanya mambo yako, hebu kaa ukijitazama mwenyewe, usende tu, sawa eh? Hasibu anfusakum, ukae ukifanya nini? Ujitazame, jitazame kwenye kioo, jigeuze huku, jigeuze huku, ndio utajiona kasoro zako, useme mimi nina kasoro hii, kumbe nikikaa hivi huwa nakaa vibaya, kumbe nikifanya hivi huwa nafanya vibaya. Jitazame, so uone kwamba yote unayoyafanya wewe sahihi mazuri tu. Uwaulize na watu. Tunafahamiana eh? Kama Umar radhiallahu anhu alipomuuliza Hudhaifa bin al-Yamana amwambie jina lake yeye limo katika majina ya unafiki, akamwambia we humo. Kama Umar alipokuwa akipita usiku akisikiliza watu, anapita usiku anakaa anatega sikio dirishani, anatisikiliza watu wananisema vipi. Wakati mwingine watu hawawezi kusema hadharani kwa sababu wanakuogopa, lakini wakiwa majumbani mwao watakulani, watakusema, watakutukana ndani ya majumba yao. Hafanyi hivi labda amsikie mtu akamkamata akamtie jela. Anafanya hivi, anahitaji asikie kasoro zake ajirekebishe.
Tunafahamiana eh? Lakini pia alikuwa anafanya upelelezi ni kina nani usiku wanaamka kufanya ibada na nani ni wavivu. Naye Mtume pia alikuwa anayafanya. Anapita nyumba moja moja ya Waislamu anasikiliza. Tunafahamiana? Hii inaitwa tahassusi. Kuna tajassusi na tahassusi kwenye kitu kimoja hichi hichi chafanana utendaji wake, lakini kuna uhalali na uharamu. Wale wanaopita wakisikiliza watu wasemayo hawana sababu yoyote, hawa wanafanya tajasusi, ni haramu, na utaambukia kupiga bodi baadaye. Sawa? Ukimwona ntespokia jicho, sawa eh? Au pilipili, sawa? Ukimpatia sawa mte, wewe chochote utakachopata sawa mfanyie. Ni hatari sana hawa watu. Sasa mwingine yeye anakwenda kufanya tahassus kama hivi aliokuwa anafanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akifika kwenye darsa anawaambia fulani, hehe, unajitahidi sana wewe, lakini sauti unaifanya ndogo kidogo kwenye kisomo chako, nyanyua sauti kidogo. Fulani wewe bwana unafanya vizuri, lakini sauti yako wewe kubwa, unasoma Qur'ani kwa sauti kubwa, rudisha kidogo sauti yako. Sasa unajiza kajuaje? Anapita. Tunaelewana eh? Ndivyo ilivyo. Usiwe mtu wa kujikweza sana. Inna Allaha la yuhibbu mukhtalan fakhura, hapendi watu wenye kiburi na jeuri na wenye kujifakhirisha. Allah anawachukia sana hawa watu. Wala tamshi fil ardi maraha, sende kwenye ardhi kwa maringo. Fa innaka lan taghrika al ardha, wewe hata udunde kiasi gani uwezi ukaigharikisha ardhi ukaipasua hii. Walan tablugha aljibala tula, na hata ujichuchue vipi ufiki kama mlima. Wahangaika tu, wewe unahangaika tu, muda si mrefu tunakupeleka Kwerekwe, ushakufa tayari zaidi. Sasa tufanye marekebisho inshallah. Nafikiri tuache hapo, tutakuja kuondokea nambari 4 hiyo.